Tuangazie masuala ya afya hapa ambapo chama cha wahudumu wa matibabu na wataalamu wa meno humu nchini KMPDU kimesikitika kutokana na kile kimetaja kuwa mgao wa bajeti usiotosha kwa sekta ya afya. Kwenye bajeti ya mwaka 2022/23, Waziri wa Fedha Ukur Yatani alitengea sekta ya afya shilingi bilioni 146.8 ambao ni mgao mkubwa zaidi kuwahi kutengewa sekta hiyo, lakini chama cha KMPDU kimesema kiasi hicho ni asilimia 4.4 pekee ya jumla ya bajeti hiyo. Purity Museo anasimulia zaidi.
Watu wanakuja kusimamia. Mnamo tarehe 27 mwezi Aprili mwaka 2001, serikali za nchi za bara Afrika zilitoa ahadi ya kihistoria ya kutengea sekta ya afya asilimia 15 ya bajeti zao za kila mwaka. Ahadi hii ilifahamika kama Azimio la Abuja. Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo hayajaanza kutekeleza azimio hilo, jinsi ilivyodhihirika wakati wa kusomwa kwa bajeti ya mwaka 2022 hadi 2023 siku ya Alhamisi.
I propose to allocate Kenya shilling 146.8 billion to the healthcare sector to support the various programs aimed at improving healthcare outcomes.
Ingawa waziri wa fedha Ukur Yatani aliutaja kuwa mgao mkubwa zaidi kuwahi kutengewa sekta ya afya, mgao huu ni asilimia 4.4 pekee ya jumla ya bajeti hiyo na ni chini ya kiasi cha bajeti iliyotengewa sekta hiyo mwaka jana.
The overall budget is low. And even if you look at the aspect to implement the UHC, when you say you want to implement UHC at 62 billion, and we know that UHC encompasses equipment, it encompasses governance, it encompasses the human resource aspect of it, which has not all been mentioned, then it is just a fallacy.
Chama cha wahudumu wa afya na wataalamu wa meno aidha kimetuhumu serikali za kaunti kwa kupuuza maslahi ya wahudumu wa afya humu nchini, huku kikitaja hali ya kutowalipa madaktari kwa wakati ufaao.
Out of the health budget, about 55-56% of it goes to the Ministry of Health, which then do not have employees, but then deals directly with training and policy. But despite that, the Ministry of Health has gone against its mandate that has been having. It has been citing a budgetary deficiency in handling some of the important issues in training.
If the next pandemic gets us with a budget of 7 billion, while in the same budget you have allocated 87 billion shillings to stalled projects, white elephants, then there's a problem in this country. It's a lopsided allocation.
Madaktari wametishia kuhamasisha maandamano ya kitaifa kuanzia mwezi Mei iwapo serikali itakosa kushughulikia maslahi yao.
We are calling the Council of Governors to stand together with the unions to demand for the increase of funds to the counties, because we are going to see a situation whereby the doctors, the healthcare workers, the nurses are not being employed. So the public will actually not see any changes in the healthcare.
Purity Museo, Darubini.